Saidi Ngunike ni mzaliwa na mamangu. Kwa hiyo tupo hapa katika maandalizi ya kupokea mwili, kwa sababu mimi kule kuna mjomba wetu mkubwa Juma Mandai Disco ndo amenialika mimi kule kama kwa ajili ya kupokea mwili. Kwa hiyo tuko katika maandalizi hapa, itakapofika by saa 3 hivi tunaelekea airport kwa ajili ya kupokea mwili wa ndugu yetu, na tutakuja kumzika hapa Magomeni makaburi ya Mwinyi Mkuu. Shukrani sana, natoa shukrani kwa diaspora wa Italy huko kwa kufanikisha kutuletea.
Naitwa Zahara Juma Mnyupe, mtoto wa Birukia Saidi Ngunike, na aliyefariki ni mtoto wa mjomba wangu ambaye Juma Ali Ngunike. Kwa hiyo mzee Ali Ngunike na Birukia Ngunike ni watoto wa mzee Ngunike. Kwa hiyo yule namwita mdogo wangu, naweza nikamwita kaka kwa vile ni lakini ni mdogo wangu. Kwa kweli tulipokea kwa masikitiko sana msiba ambao umetokea ghafla, lakini ndio hivyo, apangalo Mungu hakuna anaweza kupangua, na jinsi ambavyo mambo yenyewe yalivyokwenda ndio hivyo, lakini tumshukuru Mungu mpaka sasa hivi kila kitu kiko tayari na tumejipanga kupokea mwili na mambo yote yanaenda vizuri. Tutaenda usiku airport, tutarudi hapa kwenye saa 7, kesho saa 2 asubuhi mpaka saa 3 tutakuwa kwenye maandalizi na dua. Saa 5 tutakuwa kwenye sadaka. Kuanzia hapo 5:30 tutaelekea msikitini. Baada ya swala Ijumaa tutamswalia marehemu na kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu. Tumepitia katika kipindi kigumu, kipindi cha mshtuko. Bora kama kaka yetu angekuwa ameumwa, labda tungesema kaka ameumwa hivi na vile, lakini ni msiba uliotokea ghafla. Kwa kweli tumeumia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabil azizil hakim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'un huruj. Wa qala aidha alladhina idha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ni mtoto pekee wa Juma Ally Ngunike. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi waishio wa jumuiya ya Watanzania waishio Napoli nchini Italy kwa hatua mlioifanya ya kusafirisha mwili wa marehemu baba yangu.
Hapa kidogo tutabidi tupate kipande cha documentary kwa sababu kuna watu wameweza kutoa msaada mpaka mwili umeweza kufika hapa, kwa sababu maisha sasa hivi kidogo yamekuwa kimtandao. Unachokifanya kidogo unaweza kionekane bwana, kweli sisi tulifikisha mwili na hawa wanaendelea kwa hatua hii hapa. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya Ngunike family napenda kuwashukuru kwanza ndugu zetu diaspora wa Napoli pamoja na Italy na nchi zingine ambao wameweza kuweza kuhakikisha huu mwili wa ndugu yetu Juma Ngunike kuweza kufika Tanzania. Wao wameweza kupambana kwa takriban siku 17 kuhakikisha mwili unafika hapa Tanzania na umeweza kupokelewa mpaka sisi tunaupokea hapa na kufanya taratibu zetu hapa Tanzania. Tunashukuru sana umoja huu wa Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia pale walipotoa basi aweze kuongezea. Na kwa sisi tuliokuwepo hapa tunawashukuru wote mlioweza kutukimbilia katika msiba huu, na poleni sana kwa subira ya muda mrefu mkisikilizia taarifa hizi za msiba. Mwili tayari uko tayari na tayari tushaupeleka pale msikitini Mwinyi Mkuu. Baada ya swalati hii Ijumaa tutakwenda kumzika ndugu yetu kwenye makaburi ya Mwinyi Mkuu pale pale.
ربنا الله ذو الجلال Hasbuna Allahu dhul kamali, Rabbuna Allahu dhul jalali. Hasbuna Allahu dhul kamali, Rabbuna Allahu dhul jalali. Hasbuna Allahu dhul kamali. Alhamdulillahi dhumtinani, Ahmadahu Rabbi binnawali, Bari'ul anami bil ibadi, Badi'ul kuffari.
Yes, basi nikiripoti matukio haya ya msiba wa ndugu Juma ALLY NGUNIKE, mimi ni ripota wako Ahmadi Mbogorume wa Bongo Ughaibuni, Dar es Salaam.